Simba Ulaya, mambo vipi bro?
E bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha leo kwenye game yetu ya Kagera. Tumecheza game tumepata suluhu, lakini target yetu kubwa sana haikuwa suluhu, lakini target yetu ilikuwa tupate point 3 na magoli ya kutosha. Lakini unajua unapomwomba Mwenyezi Mungu na sisi wengine tunajua mpira jinsi ulivyo, kuna vitu vitatu: kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuluhu. Nikiwa kama balozi wa Grant, kwa kweli sikuridhika na matokeo ya sare kutokana na ubora wa timu yangu jinsi ilivyo, na leo sikucheza mpira kisawasawa, yani wachezaji wangu leo hawakuchangamka kivile, na tulikosa magoli mengi, tulikosa na bahati bahati, lakini ndio hivyo, ndio hali ya mpira kakaangu. Tugange ajayo, tukutane Kirumba na KMC, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata matokeo mazuri tu kakaangu.
Unafikiri kwa nini mkija Kagera hapa mnakutana na mchezo mgumu sana na mnakuta mnaweza kama hivi leo mmetoa sare? Unafikiri kwa nini mkoa umekuwa mgumu sana kwa Simba huu?
Unajua unaweza ukaona ile kitu kwamba ukichukulia kwamba mimi pale napata ndakuwa yani na mashaka napo labda kwenye eneo fulani hivi, yani ukishajijengea yale mazingira kwamba una hofu na lile eneo, una hofu na lile eneo, na ile ndo inatokea mara nyingi, lakini ndivyo ilivyo katika soka. Unajua hata ukiangalia ile Man City pamoja na ubora wao wote wanapataga tabu sana na Wigan. Sasa unajua ndo kama hivyo Kagera kwetu sisi kidogo wanakuwa wanatusumbua sana tangu miaka zamani, lakini ndo hivyo hali ya game, ndio hali ya game. Na nimewapongeza Kagera, wamecheza kinizamu na sisi wenyewe tulikosa bahati. Ndio hivyo, ndio hali ya game kakaangu. Japo tumepata sare, sikulizika kwa kikosi nilichokuwa nacho na timu niliyokuwa nayo, na ukiangalia target yangu kanda zile, target yangu ilikuwa nipate point 9, sikulizika, lakini ndio hivyo, ndio hali ya game jinsi ilivyo kakaangu.
Tuliona mchezaji Moses Phiri amepata majeraha na yeye alikuwa anashindana kwa magoli na mpinzani wake ambaye Fiston Mayele. Ninyi kama mashabiki wa Simba, baada ya kuona Moses Phiri ameumia, mmeipokeaje?
Moses Phiri kama Moses Phiri, unajua ndio maana mimi naambia watu siku zote timu yote inayocheza na Simba Sports kama atacheza mpira ule kama watoto wa mtaani ile ukamlukia mguu wa shingo mguu wa roho, tunapata tabu sana. Lakini ukiangalia leo tumecheza, wachezaji wangu leo wamechezewa rafu nyingi mno, alafu mwamuzi kwa kifupi leo hakuwa rafiki, alikuwa na maamuzi anayeyajua mwenyewe kama vile kaja nayo kutoka nayo nyumbani kwake. Kwa hiyo mwamuzi kama mwamuzi kwangu mimi leo hakuwa rafiki kabisa leo na timu yetu, yani alikuwa anatoa maamuzi anayatoa yeye nyumbani kwake. Kwa hiyo mwamuzi kama mwamuzi, ukiangalia wachezaji wangu leo wamechezewa rafu nyingi sana. Unajua Moses Phiri kama Moses Phiri ni mchezaji mzuri mwenye uwezo wa hali ya juu, lakini alivyokuwa akicheza cheza rafu mwenyewe akawa anashangaa, huyu refa yeye yupo hapa uwanjani, ina maana haya yaoni. Na mimi nachotaka tuniambie hata kapteni wetu, kwa mfano kama kapteni wetu, matukio kama yale inabidi yeye ndo awe mtu wa kwanza kwenda kumpigia kelele mwamuzi. Unajua waamuzi tuliokuwa nao sisi, na ndio maana utakuta katika waamuzi tuliokuwa nao sisi, ndio maana utakuta hata lile kombe la dunia wamekosa hata nafasi ya kufagia vyoo kakangu, kutokana na uwezo wao ulivyokuwa hali ya chini kakangu.
Kwa namna ambavyo umelalamika leo, Simba Sports imepiga pasi ngapi leo?
Leo pasi zilikuwa nyingi sana, leo pasi zilikuwa milioni 4 tu kakangu.
Kwa sababu gani?
Kutokana na hali yenyewe wachezaji wangu leo hawakuchangamka sana, lakini najua walitumia nguvu kubwa sana ile mechi tuliocheza kule Mwanza pamoja na Geita, walitumia nguvu kubwa sana na nguvu kubwa mno, lakini ndio hivyo hali ya soka jinsi ilivyo kakangu.
Asante sana ndugu yangu.
Pamoja nachoambia wana Simba tutulie, tuongeze nguvu zetu. Tunatoka Kagera hapa, nafikiri tutakutana Mwanza kwa ajili ya kwenda kula Christmas. Kwa hiyo nachoambia wana Simba wote tukutane pale, tukutane Mwanza, wasio na pressure na yote. Rafiki zangu wale wote watu wa mpira nafikiri wanaelewa mimi balozi wa Grant Care sina pasi na shaka na yote. Najiamini kama unavyoniona kakangu. Ndio hali ya soka, wasio na wasiwasi na yote. Simba nguvu moja, mbio zetu za ubingwa bado ziko pale pale, moto nchibui, moto mchibuyu kakangu.
Asante sana.
Pamoja pamoja, usidharau bajaji, ndege kufikisha nyumbani.